Asilimia kubwa ya watu wengi wanaamini kabisa kwamba mahusiano ya Hamisa sasa hivi hayako vizuri kwa sababu kuna maneno mbalimbali ambayo Kevin ambaye ni mpenzi wa Hamisa Mobetto amekuwa akiandika kupitia Instagram kwamba usiamini watu na vitu kama hivyo, na watu wengi wanahisi kabisa kwamba maneno haya yanaenda moja kwa moja kwa Hamisa Mobetto, na sasa hivi imekuwa ni nadra sana kuna kwamba Kevin amemposti Hamisa au Hamisa amemposti Kevin, na hata kukomentiana pia ni kama jambo hilo alipo tena. Sasa watu wengi wanahisi kwamba pengine sasa hivi Kevin pamoja na Hamisa wameachana, lakini Hamisa kuna kitu ambacho ameongea na sijajua ni nini hasa, lakini inaonekana kwamba kuna mtu pengine alichonganisha mahusiano yake yeye pamoja na Kevin yasiweze kufika mbali, ndio maana sasa hivi kila mmoja yuko na issue zake. Sasa Hamisa ameshindwa kuvumilia. Kupitia ukurasa wake wa Snapchat leo, Hamisa amemwandikia huyu mtu ambaye anavuruga mahusiano yake, lakini pia anavuruga amani kabisa ya Hamisa Mobetto kwa kuhamisha maneno. Anatoa maneno huku, anapeleka maneno huku. Sasa Hamisa ameamua kutoa ujumbe huu hapa moja kwa moja uweze ukamfikia huyo mtu. Amesema huu mwaka nitajaribu na nitajitahidi sana kuepukana na wale watu ambao ukiwa nao mnaongea nao vizuri kabisa, lakini mkiachana nao hao watu wanaanza kukuongelea na watu wengine. Hao watu nitajitahidi sana kuepukana nao. Hayo ndio maneno ambayo Hamisa ameweza kuandika moja kwa moja kupitia Snapchat, na watu wengi wanasema kwamba Hamisa pengine ameandika haya maneno kwa ajili ya mtu yeyote ambaye amevuruga mahusiano yake pamoja na Kevin. Unajua Hamisa na Kevin walikuwa wako very serious, na kuna muda Hamisa alizaniwa kwamba hivi karibuni anaweza kufunga ndoa na Kevin. Kuna interview ambayo Kevin aliweza kuulizwa, kuna maswali mbalimbali ambayo Kevin aliweza kuulizwa kwenye interview, na Kevin alisema kwamba muda wote yuko tayari kufunga ndoa na Hamisa Mobetto. Lakini sasa hivi ndo kuna haya maneno ambayo pengine huyu mchonganishi anatoa maneno huku anayapeleka kwa Kevin, hivyo Kevin ni kama hana tena muda na Hamisa Mobetto, na Hamisa ameamua kumtumia ujumbe huu hapa huyu mtu ambaye anahamisha maneno, anatoa huku anapeleka kule na vitu kama hivyo. Hamisa amesema kwamba ni bora usiwe na rafiki kuliko kuwa na rafiki ambaye anahamisha maneno, kuwa na rafiki mnafiki na vitu kama hivyo. Na Hamisa inaonekana kabisa kwamba anatamani penzi lake pamoja na Kevin liweze kurudi vizuri kabisa, kwa sababu Kevin alimpenda sana Hamisa, amemgharamia sana Hamisa Mobetto na vitu kama hivyo, na kila mmoja anatamani sana mahusiano ya Kevin pamoja na Hamisa yaweze kuwa katika mstari. Sasa kwa hizi posti mbalimbali na vitu mbalimbali ambavyo Kevin pia anavifanya kule, ni wazi kabisa kwamba sasa hivi hawako pamoja katika mahusiano ya kimapenzi, kwa sababu ni kama kila mmoja ana issue zake. Hivyo Hamisa anatamani sana warudiane. Sasa ndo hivyo ameanza kwa kutupostia kwamba sasa hivi anaepukana kabisa na watu wanafiki ambao wanazusha maneno huku na kule. Nikushukuru sana. Hapo chini andika komenti yako kama una ushauri wowote kwa Hamisa Mobetto, unahisi afanyaje ili aweze kuepukana kabisa na watu wa namna hii wanafiki ambao wanahamisha maneno na vitu kama hivyo. Nikushukuru sana. Mtangazaji wako naitwa Hansi David TD. Nikushukuru na nikutakie siku njema.